Jina langu naitwa Frenki Kalokola Kamugisha, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tuko Mburahati kuadhimisha uzinduzi wa SACCOS ya kwanza ya wazazi yenye wanachama kamili, yenye uongozi kamili, iliyofuata kanuni zote za ushirika ambazo zinaongoza katika nchi yetu. Lengo la kuanzisha SACCOS hii ni katika kutimiza ndoto yetu pamoja na ilani yetu iliyotupelekea kwenye uchaguzi kusema kwamba kila kata katika mkoa wetu iweze kuwa na SACCOS. Na maana ya kuwa na SACCOS maanake ni sehemu ambapo wanachama wake wanaweka akiba, na baada ya kujiwekea akiba na kufuata masharti wanaruhusiwa kukopa. Na kukopa huko wanakopa kwenda kuendeleza biashara zao ili waweze kujiongezea kipato. SACCOS ni kwa ajili ya jamii nzima. SACCOS iko wazi kwa ajili ya kila mtu anayependa kujiunga, lakini msisitizo na upekee tumeweka kwa wanachama wetu. Lakini kama SACCOS ya Mburahati ambayo imesajiliwa kiserikali, hii ni SACCOS ambayo inamhudumia mtu yoyote, hata usipokuwa Mburahati, ukifuata masharti ya wanachama wa SACCOS hii ambayo yamepitishwa, basi unakuwa wewe ni mmoja ya watu ambao wanaruhusiwa kuchangia, na ukishachanga unaruhusiwa kukopa kwa masharti ambayo wao wamejiwekea. Wakati huu ni wakati wa hapa kazi tu. Sasa kwa wale ambao hawana mitaji, hii ni sehemu yao. SACCOS hii imeanzishwa Mburahati, inaitwa Mburahati Wazazi SACCOS. Na kipekee kabisa nipende kuwashukuru wenzetu wenye kutuunga mkono kwenye mawazo haya tulionayo, haswa haswa wenzetu wa NMB. Hii ni benki ya Kitanzania, ni benki ambayo imeonyesha mfano katika kuweza kutusaidia mawazo yetu. Wameweza na wenyewe kuingiza mtaji, na wao ndio watakuwa walimu wetu na viranja wetu katika SACCOS yetu hii. Nipende kutoa wito kwao, SACCOS za namna hii ziko nyingi zinakuja za kata mbalimbali. Walete ushirikiano na sisi tutawapa ushirikiano. Watanzania wana kiu ya kuona kwamba wanajikwamua kiuchumi. Mkombozi wao ni nani? Kwa nyakati hii NMB kwa moyo walioonyesha, tunasema ni mkombozi wa kweli, nasi tutawapatia ushirikiano.
Wito wako sasa kwa wanachama na wakazi wa Mburahati katika kuitumia hii SACCOS?
Wito wangu ni kwamba katika hali ya kawaida mkombozi wao wamepatikana kupitia wao wenyewe. Ni wakati wao sasa wajipange sawasawa, waende wakaitekeleze ilani yao ya SACCOS, wakahakikisha wanapata wanachama wa kutosha, lakini vile vile wakahakikishe kwamba wanasimamia michango ya wanachama ili kuondoa nongwa na watu waweze kupata mikopo kwa kufuata masharti bila ubaguzi, bila kujali jinsia, bila kujali umri wala rika, na wakaweze kutimiza mambo mbadala ambayo wamewaahidi wale wanachama wao, kama matibabu, kama kusaidiana kwenye shida na raha, ikawe sehemu ya wao kukutana, ikawe sehemu ya kuwakomboa kiuchumi.
Xavier Mapunda ni mwenyekiti wa bodi ya wazazi Mburahati SACCOS. Ndugu waandishi wa habari, kwanza nawashukuru kwa ujio wenu na kutusapoti na muendelee kutusapoti kadri ya siku ninavyokuja. Niseme changamoto ambazo nimezipata kwa kuanzisha ushirika, kwanza kiuchumi tunataka tujitegemee kama kata, sababu kata ina rasilimali nyingi, lakini wananchi hawana kipato chote, ingawa wana uwezo wa kuweza kujitegemea kwa kufanya biashara ndogo ndogo. Nilipoingia madarakani kama mwenyekiti wa wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi, niliahidi nitatekeleza, nitafungua SACCOS ambayo itakuwa ni jumuiya ya wazazi ikishirikisha jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi na pia kuwashirikisha wanachama ambao wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili wajiunge na SACCOS hii. Kiukweli tumepata changamoto nyingi, hasa kuwa na upinzani wa kiongozi wetu mkuu wa chama ambaye ni diwani. Alitupa changamoto nyingi sana, hata kiasi kwamba muda mwingine kutukwamisha. Lakini tunamshukuru Mungu, tulipotoa taarifa ngazi za juu kupitia mkoa na wilaya, walitusaidia kwa hali na mali kukisimamia hiki chombo kiasi kwamba mpaka leo mnakiona hao viongozi wako hapa kwa ajili ya jambo hilo. Niseme tu niwashukuru kwa hilo. Pili, changamoto ambazo zinatukabili hasa ni mitaji na fursa ambazo tunaambiwa ziko serikalini, lakini bado zile njia ya kuweza kuzipata hatuwezi.